Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii update ya leo inahusiana na Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize tunafahamu kabisa kwamba alienda kule Nigeria, na tokea aingie kule Nigeria kumekuwa kuna tetesi nyingi sana, ambapo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba Harmonize bwana amekwenda kule kwa ajili ya kwenda kufanya collabo na moja kati ya wasanii wakubwa tu kule kama vile Davido, na kuna hizi video ambazo zimesambaa siku ya jana na juzi ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anasherehekea katika ile sherehe ambayo yuko pamoja na Skales, ambapo Skales ameoa na Skales ni business partner wake, wanafanya pamoja biashara na ni rafiki yake. So kwa kitu hicho basi watu wakawa wanajiuliza sasa, je, kule Harmonize ameenda kufanya nini? Alienda kwa ajili ya harusi au ameenda kwa ajili ya kazi? Lakini siku ya leo tumepata kuona video zimesambaa tena nyingine upya. Na video ambazo zimesambaa leo zinamuonyesha msanii Harmonize akiwa anaingiza vocal, yani kazi imeanza, ameanza kuweka vocal na anafanya collab na msanii ambaye si mwingine bali ni msanii ambaye alishawahi kufanya naye kazi katika ile ngoma yake ya Ushamba. Huyu hapa ni Naira Marley kutokea pande zile za kule Nigeria. So ni kwamba Harmonize na Naira Marley bwana wameamua kurekodi tena ngoma nyingine, na ngoma hii bwana haijajulikana kwamba inaitwaje au inakuwa namna gani vipi. So ni kwamba huo ni wimbo mpya ambao unatarajiwa pia kutoka hivi karibuni. So kuna mambo mawili, kwa sababu pia kuna tetesi kwamba Harmonize anatoa album na kuna watu wengine pia wanahisi kama vile anaweza akatoa hii ngoma soon as possible. So Harmonize na Naira Marley wameingia tena studio kurekodi wimbo wa kwa pamoja. Ikumbukwe pia wawili hawa walishawahi kutoa nyimbo hapo awali na ina views takriban 360,000 hivi sasa hivi kule YouTube. So ni kwamba kolabo hiyo imerudi na wanafanya tena kolabo nyingine, na ukizingatia kwamba ile ilikuwa ni remix, lakini hii hapa itakuwa ni wimbo kabisa official. So kutokana na hilo basi kuna vitu vingi sana vimeanza kusambaa, na yeye mwenyewe pia Harmonize amevujisha kipande cha video ambacho sasa hivi kimesambaa sana mitandaoni, kinamuonyesha Harmonize akiwa anafanya anaingiza zile vocal. Nataka nikuachie hapa kama kionjo kidogo ili usikie alipokuwa anaimba. Ni zile melody fulani hivi mbwembwe mbwembwe, unafahamu kabisa kwamba ngoma za Kinigeria zinakuwa na beat kali and then kuna kuwaga na vionjo vionjo fulani hivi. Ndio hicho kitu ambacho alichokuwa anaingiza hapa Harmonize. Hebu msikilize kidogo. So yeah, hiyo ni melody ambayo Harmonize alikuwa akiingiza kule alivyokwenda kule Nigeria. Amekutana na Naira Marley na wameamua kufanya hivyo. So vibes zimekuwa ni nyingi, na pia vile vile maoni ya watu yamekuja, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Salima Dhan underscore amesema kwamba hivi mnajua kwamba Naira Marley kule Nigeria ni sawa na kina Sholo Mwamba wa huku Bongo, yani anaimbaga mavitu ya ajabu ajabu. Huyu jamaa amesema kwamba Davido yuko wapi? Huyu anaitwa Plat Zema. Mtu mwingine hapa The Real Don Dalis amesema kwamba itakuwa wanafanya remix nyingine ya Ushamba, maana ya kwanza ilibuma. Huyu hapo anaitwa Katrina amesema kwamba bwana utasikia you go best the medulla, you go best, you go best ma medulla. Huyu ameandika hivyo, yani ni baadhi ya maneno ambayo huaga Harmonize anatumia kwenye ngoma zake. Huyu hapa anaitwa Eminiki 37 amesema kwamba remix ya Attitude labda, maana Ushamba ilibuma. Huyu hapa anaitwa Moses Mchicha amesema kwamba wakalime mihogo tu hawana lolote. Huyu hapa anaitwa Razi Nyoro amesema kwamba msanii mmoja anafanya kolabo na timu nzima, kama sio msaada na sadaka ni nini eti. Huyu hapa anaitwa Gibson Pekee amesema kwamba Naira kule ni kama hawa wauni, ni kama hawa hawavumi lakini wapo wapogo, yani Umanzese bini maji matitu changanya na kituo cha Binyau, mnasikilizia mesen mserekia kule Moshi na Kirungu kama wanaenda Samanga, hakuna kitu hapo mbwimbwi. Ameandika hivyo huyo mtu, sijui alikuwa anamaanisha nini. It Pretty Mu amesema kwamba ila Harmonize kwa kujipendekeza huwa hajivungi. Hapo Travis Malone amesema kwamba bwana Harmonize maana afungi Mwingine anaitwa Charity Carlinos ameandika kamo, ameandika kwamba huyo Naira ndo msanii gani, mbona simfahamu? Kuna mtu mwingine anaitwa Fimu Jelu 6 amesema kwamba walitoaga remix iliishia wapi ile? Mtu mwingine hapa anaitwa Koli Jakol amesema kwamba hiyo ngoma mbona inaonekana kama sio kali. So tusikilizie tuone ngoma itakuwaje. Lakini ukiachana na hili, kuna comment moja hivi ambayo imesambaa sana sasa hivi mitandaoni, ni maoni ya mmoja kati ya wadau wakubwa tu wa mziki kwa ujumla, ambapo yeye pia bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue hapa ya Harmonize Konde Boy, yani maendeleo mazima ya Harmonize tokea toke pale WCB. So huyu jamaa amekuja ameweka hivi, ameandika hivi, huyu anaitwa, jina lake anaitwa Changes Nzai kutokea pande za Kenya. Yeye akaja akasema kwamba msanii Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize ni miongoni mwa watu ambao kiukweli ukitaja ufanisi wa muziki wa Afrika hutaweza kukamilisha jedwali lake bila ya kutaja mchango wake. Yote haya yanatokana na kusoma na kushika vyema sana, si ya kutunga na kurekodi muziki pekee, ni kwamba ila pia changanya na jinsi ya kutumia muziki kujipatia kipato. Konde Boy kama anavyojiita alitokea kwenye lebo ya muziki wa WCB inayomilikiwa na msanii nyota wa muziki nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, Diamond Platnumz. Kama tunavyojua kwamba mafanikio ya Diamond kupitia muziki ni makubwa sana. Hivyo basi Harmonize ameamua nitamuita mwanafunzi bora wala si bora mwanafunzi, kwa jinsi anavyotumia vyema elimu aliyoipata WCB, na sasa ananipa ushindani mkubwa sana au anaipa ushindani mkubwa kampuni hiyo kupitia kampuni yake ya Konde Gang. Huyo ni Kados kwa ameandika kwamba hapo Kados kudos kwa Harmonize na Konde Gang. Huyo anaitwa Changes Nzai kutokea pande za Kenya. Amekuja ameweka ujumbe mrefu kabisa ambao una explain vizuri kuhusiana na the way Harmonize anavyo make waves, anavyo make moves, anavyoleta changes na competition kubwa, yani ushindani katika game la Bongo Flava mpaka katika lebo ambayo aliyotoka hapo zamani, nazungumzia WCB. So props kwake Harmonize, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hiki kitu ambacho tumekizungumza leo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ kwa kulike, kushare na kusubscribe ili kila tunapoweka update unakuwa wewe wa kwanza kabisa kupata, unapata update mapema kabisa. So cha msingi zaidi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.